Visa vya vifo, na kwa asilimia kubwa matukio haya yanatendeka ndani ya jamii zetu, ndani ya mashamba yetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu. Niendelee kutoa tahadhari kwa kila yeyote kuchukua tahadhari. Cha kwanza, katika hali hii ya mvua nyingi, tuwe makini na watoto wetu wadogo, tuwe makini na watu wazima wazee, hasa katika maeneo ya mito au mafuriko. Chukua tahadhari. Kama nyumbani una kisima cha kuchimba ambacho ni hatarishi matumizi yake, unapotumia kisima hicho jifikirie mara mbili mbili. Maeneo mengine tumeua watoto kwenye maeneo ya kuchimba vifusi vya mchanga. Ni sehemu ambayo tunachukua mchanga, lakini watoto wanaingia mle ndani wanacheza, na baadaye kile kifusi kinafunika. Tumeua mara mbili. Tuwe makini na maeneo kama hayo. Tuweke duara zetu katika hali ambayo ni ya usalama sana. Lakini pia tufanye shughuli za kuchimba madini katika maeneo ambayo ni rasmi. Lakini pia chukua tahadhari za moto. Tumepata matukio ya moto mengi tu ya kutosha. Katoro tumepata moto, Kakubiro tumepata moto, Nkome tumepata moto. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hata namna ambavyo tunatumia mioto yetu katika makazi yetu au katika biashara zetu. Lakini katika yote pia tuendelee pia kuwa na kamati za usalama ambazo ni imara, zenye kuweza kulinda watu wasiuawe ovyo ovyo. Tumekaa hapo tukasema sungusungu yupo, baadaye kaonekana yupo. Hatuwezi kuruhusu watu wengine kuua watu wenzao kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kamati za usalama, wazee wetu wachukue nafasi zao kubwa sana. Lakini bado matukio ya kujinyonga, tuombe mno wazee wetu wakubwa, wazazi wetu, viongozi wa madhehebu ya dini watusaidie pengine kuomba hii roho ya kujinyonga nayo pia iishe.